Kutoka kanisa la Anglikana Dayosisi ya Newala hapa mkoani Mtwara, katika ibada ya mazishi ya kuwaaga watoto wawili wa familia moja ambaye ni Emmanuel Simon pamoja na Johari Simon. Mmiliki wa shule ya King David amezungumza akiwa anatoa salamu za rambirambi na kusema katika ajali hiyo basi isiangaliwe tu suala la breki bali yaangaliwe pia mazingira katika eneo lile.
Emmanuel Simon na Johari ni mmojawapo ya wachache ambao wamepoteza maisha yao katika ajali. Awali ya yote, napenda kutoa pole kwa familia ya Emmanuel na Johari, Simon na Foibe, poleni sana. Lakini pia napenda kutoa pole kwa wanamtwara wote, kwa sababu wote tumepoteza wapendwa wetu, wengine tumepata majeruhi, lakini yote ni kwa neema ya Bwana tu tuko hapa leo. Hata mimi kuwa hapa ni neema ya Bwana. Lakini familia ya King David tumejeruhiwa sana. Tumejeruhiwa sana, na tunamuomba Mungu na nyie mtuombee sana, kwa sababu tumepoteza watoto wa familia hii 10 mpaka sasa. Hatuna cha kusema zaidi kwamba jina la Bwana lihimidiwe. Ajali iliyotokea jana hakuna aliyeipenda. Nashukuru mchungaji, nimekuwa ninasoma habari za Ayubu na nikiona kama hadithi tu, kama historia tu, lakini mimi ni mojawapo ya wakina Ayubu wa leo pamoja na kina Foibe na Simon. Tuko katika majonzi makubwa. Bwana atutie nguvu. Foibe na Simon, naomba Bwana akawe mfariji wenu mkuu, nasi akaendelee kututia nguvu, kwa sababu hata watoto wetu wengine pia bado wako hospitali, lakini tunaamini kwa neema ya Bwana tunaendelea kumwomba wapate nguvu, warejeshwe katika afya zao. Kwa taarifa za awali, kama mlivyosikia kwamba kuna kufeli breki, lakini kwa waliofika kwenye tukio ni zaidi ya kufeli breki. Kushoto kwa gari, njia ya gari, kulikuwa na chombo cha ukandarasi ambacho dereva wetu alijitahidi kukwepa ili kuweza kuokoa, maanake angekigonga kile chombo kusingekuwa na majeruhi tena, wote labda wangepoteza maisha. Kwa hiyo ni neema ya Bwana. Pia tunasema dereva wetu, mzee wetu, Mzee Hasani ambaye ni marehemu, alijitahidi kwa namna yake, na wale waliofika kwenye tukio wameona kwamba ni zaidi ya breki, lakini kulikuwa na jitihada za kibinadamu kuweza kusaidia kuokoa mioyo ya watu wengine. Lakini kwa neema ya Bwana tunasema tu Bwana apewe sifa. Sisi kama King David Primary Secondary School tutatoa tu ubani kidogo wa shilingi 300,000 pamoja na gharama nyingine tulizogharamia pia kushirikiana na wenzetu, na pale mkurugenzi wetu wa fedha na utawala ambaye bado anaisaidia polisi kwa mahojiano na vyombo vya usalama, atakapotoka tutawasilisha kwa familia watakaporejea. Bwana aendelee kutushindia kwa sababu sote tu wasafiri wa mbinguni. Mwisho nasema kwamba hadithi ya Ayubu inaweza kutokea wakati wowote. Mtuombee sana Ili Bwana akaendelee kufariji familia hizi, lakini na familia yetu kubwa ya King David. Kristo ni tumaini letu.